Wanangu Bongo 24 the House of All Exclusive Stories bana, tuko zetu hapa Lumumba kwenye siku ambayo Mheshimiwa Jokate ameweza kukutanisha wanawake wa mama kwa pamoja, wamekuja kujumuika kwa pamoja, wamezindua kazi yao pia wasanii, lakini pia kuna mengi ambayo ameweza kuzungumziwa. Nimekutana na mamangu hapa MONALISA, tutazungumza kuhusiana na siku hii leo. Heshima yako mama.
Marhaba, mzima.
Mzima, umependeza kama kawaida yako.
Asante. Na mwili unachangia au rangi inachangia?
Yote.
Basi tuseme inshallah.
Japokuwa nilikuwa kadogo mpaka sasa hivi urefu pia tumekulingania, sio swala dogo.
Umenizidi kabisa.
Tumekuwa.
Kabisa.
Tuzungumzie siku ya leo ambayo wanawake wa mama kwa ujumla wameweza kukutana katika eneo moja kufanya kitu kama hichi. Kwako faraja na kitu ambacho umejivunia kwa siku hii.
Kwa kweli ni siku nzuri. Ni namna bora ya kusherehekea siku ya wanawake na kuelekea kilele cha wanawake. Unajua mwezi mzima huu wanasemaga ni mwezi wa wanawake. Kwa hiyo tumeuanza vizuri na tumekuja sisi kama taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, tumekuja kwa ajili ya kutoa support kwa UWT ambao ni wenzetu kiukweli, kwa sababu mambo mengi ambayo tunayafanya sisi yanagusia sana masuala mbalimbali ya kijamii, na unavyoongelea jamii lazima utaanza kumwongelea mama, utamwongelea mtoto, baba na wengineo. Kwa hiyo UWT wamejikita zaidi kwenye wanawake washupavu, wapiganaji, wapambanaji, wanaompambania Mama Samia Suluhu Hassan. Basi na sisi tukaona sio mbaya tufike kwa ajili ya kuwasupport. Kwa kweli tumefurahi, tumekutana na wasanii wenzetu ambao rasmi wamezinduliwa kama Samia Queens. Tumesikia wimbo wao mzuri kabisa, kila mtu anauimba. Mara ya kwanza tu unausikia, unaufurahia, unaushika. Kwa hiyo wamefanya kazi nzuri kwa kweli, na sisi tumeisupport na tutaendelea kuwa support na tutaendelea kuisupport serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yes.
Kumbe hakuna namna yote ya kubishana na ile mistari ambayo imeimbwa pale kwamba wanawake bila nyinyi ulimwengu huu hamna shughuli.
Sasa kwa mfano wewe, imagine wewe kama mwanaume leo hamna mwanamke, unatoboa?
Ngumu.
Basi jibu unalo, pigia mstari tena mara mbili. Unajua kwenye account ukipigia mara mbili unajua umefunga kabisa. Basi yes.
Leo pia ni siku ambayo wamekutana wasanii wa makundi mawili, kuna Bongo Flava na Bongo Movie kwa pamoja wameungana, wamefanya kitu kimoja kizuri. Kwa muungano huu pia tukiuleta kwenye kazi, kinaweza katengenezeka kitu gani kwenye industry ya sanaa?
In fact, taasisi yetu sisi ya Mama Ongea na Mwanao inaundwa na wanachama mbalimbali, sio tu waigizaji. Labda mostly unaweza kuwaona ni waigizaji kwa sababu mbele kuna Steve Nyerere, kuna MONALISA, kwa hiyo taswira inaonekana kama ni waigizaji peke yao, lakini kiukweli tuna waimbaji wa gospel, tuna waimbaji wa singeli, tuna waimbaji wa bongo flava, tuna waandishi wa habari, tuna figures mbalimbali maarufu hapa Tanzania. Kwa hiyo taasisi yetu sisi imeundwa na watu mbalimbali maarufu, sio tu waigizaji peke yake. Lakini kwa hili la leo, kama nilivyosema, sisi bwana tupo kwa ajili ya kusapoti Mama Samia anachokifanya, kusapoti serikali inapofanya. Kwa hiyo chochote kinachofanyika kizuri kwa ajili yetu, kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya wanawake, sisi tupo. Sisi tupo. Kwa hiyo ndio maana hapa tumekuja kwa support wenzetu, na Mwasiti ni mmoja wa wanachama wetu. Nani mwingine? Wengi pale. Wengi ni wanachama wetu. Yes.
Okay, mkiwa mitandaoni wanawake, mazungumzo yanakuwa ni mengi, labda msaidiani, mara nyingine maugomvi. Leo watu wameona wasanii wengi ambao inasemekana hawapo kisawa sana, wako sambamba, Zuchu, Nandy, wasanii
Sasa hayo ni maneno tu. Hayo ni maneno tu. Hebu nikuulize. Wasanii wanaume hamna wanaogombana?
wapo.
Tena mpaka wanalipishana hela. Hawapo?
Na nani walipishana hela? Mimi sasa.
Wanaume wasanii hawapo wanaogombana? Lakini nyinyi mshachukua tu mawazo kwamba wanawake ndio hawawezi kufanya kazi pamoja, lazima wagombane, lazima nini. Lakini tunayo mifano hai ya wanaume ambao wamefanya kazi pamoja na wameshindwa kufanya kazi pamoja. Do I need to mention them another time?
Sasa madam, tumalizie na hii hapa. Mwaka 2023 kuja 2024 ulifanya tukio moja kubwa sana la tuzo za kwa wanawake. Kwa upande wako ilikuwa ni hatua moja kubwa sana, hata kwa wanawake wamefarijika kwenye hilo.
Ndio.
Mwezi wenu huu kwako inawezekana faraja ikawa ni tofauti kwa sababu ushafanya hicho kitu. Uambie experience yajayo, wanawake, uamko.
Well, kuhusiana na WISAC Awards 2024 inakuja. Mimi nafanya vitu vya tofauti. Wewe utaona sasa hivi movement zote za wanawake zinafanyika mwezi huu na zinaishia mwezi huu. What about October? What about November? What about December? What about, you know? Kwa hiyo wanawake wanatakiwa kuwa celebrated throughout the year, sio tu mwezi wa tatu. Ndio maana mimi mwezi wa tatu naacha mambo yafanyike. Alafu sisi WISAC tunakuja kuipiga mwishoni wakati watu washasahau. Tunamalizia mwaka kwa kuwakumbusha jamani, wanawake bado tupo. Kwa hiyo
Huku na kusindikiza kwenye gari, mwanaume afanye nini ili aweze kuita mamkwe?
Mbona mapema sana? Hiyo ni mapema sana, siwezi sema.
Kidogo tu.
Sitaki wakwe, niacheni. Mtoto wangu bado mdogo.
Sawa, mimi ni Tom Ndeki Bongo 24, tuzungumza na MONALISA hapa exclusive tu siku ya leo.